Yaani Yanga inakushona kwa Mkapa, ikija kwako pia tabu iko pale pale. Nitawakumbusha michezo ambayo tumekutana nao kwenye mtoano Ahali. Sisi tulikuwa tunatumia wachezaji wengi wa nyumbani. Tulikuwa tusajili wa kimataifa kipindi kile, wengi walikuwa wachache tu, lakini yule Ahali hajanitoa ndani ya dakika 180 yule. Ushanielewa? Hajanitoa ndani ya hizo dakika, yani 90 tucheze anifunge mimi nitoke. Haiwezekani. Ni kwamba kila mechi imeongezwa dakika. Tukatoana kwa penati na mechi iliyofuata pia akanitoa kwa dakika 120. Na yenyewe kwa sababu alikuwa nyumbani, uwanja umefurika ule, bahati mbaya tu goli tumefungwa dakika ya mwisho sana. Ya unajua kuna bahati kwenye mpira, lakini sio uwezo. Hawezi kunifunga kwa uwezo Ahali. Sasa huyu Wydad nani atakuja kutamba? Na wakati bingwa mara nyingi mimi niwezi, wewe Wydad ataniweza? Hizi timu nazitaka sana mimi.
Kwa lazima wakae.
Nakwambiaje, lazima wakae na tunawataka kweli kweli. Wewe huwezi kupangiwa, unataka ubingwa wa Afrika unapangiwa Raja unalalamika. Hauwezi kuwa bingwa wa Afrika unamwogopa Mamelodi. Hauwezi kuwa bingwa wa Afrika unamwogopa Wydad Casablanca. Hauwezi ukawa bingwa wa Afrika unamwogopa TP Mazembe. Kweli utakuwa bingwa wewe? Hao ndo nilikuwa nawataka mapema. Nikimshona mwingine anakuwa anatia maji, nakutana naye tena anapiga tena, afu mwingine tena awepo mbele, tukutane finali. Yeah.
Lakini pia kuelekea sasa katika michuano ya kimataifa, lakini pia NBC Premier League, tunaona pale kuna muda mfupi hapa kulikuwa kuna likizo. Yanga ameendelea kukaa pale Avic, lakini wapinzani wenu klabu ya Simba wao walipata mwaliko kule nchini Sudani na wamecheza michezo miwili ya kimataifa. Wewe umeshapanga kundi lenu ambalo mnatamani mkutane nalo kimataifa, na kwa namna ambavyo mtani wako Simba umemuona, unaona nafasi yake akifukuta tena safari kimataifa?
Kwa bahati mbaya mimi Simba sikumuona. Mimi alivyokuwa anacheza na Al Hilal nilikuwa namwangalia Al Hilal kwamba huyu ni timu ya namna gani, nikaiangalia nikaona timu ya kawaida kwamba kwa Yanga haitoboi, lakini Simba kiuhalisia tu Simba hawezi kumfunga Nyasa Big Bullet, iwe kwa Mkapa iwe Malawi. Ninakuhakikishieni ukweli, nakwambieni Simba hana uwezo wa kumfunga Nyasa Big Bullet. Ushanielewa? Ile timu mimi naijua. Ile timu si tumecheza nao pale Kagame mwaka jana nafikiri. Si walifika finali wenyewe. Waliingia finali wakacheza na Express. Express wakachukua. Kwa hiyo nimefuatilia naijua. Na Simba hii imebaki jina tu. Pesa hakuna, wachezaji wa kawaida. Yani Simba safari wakikaa vibaya. Wakikaa vibaya kwa Nyasa Big Bullet, Malawi wanapigwa 3, hapa anakuja kupigwa 2 kwa sababu timu ya kawaida. Mpira pesa, mpira sio maneno.
Kwa hiyo aggregate hapo ni goli 5.
Kama Simba goli 5, lakini sasa kuna maajabu kwenye mpira. Wanaweza wakajitahidi wakapigwa 3 au wakapigwa 4 wakatoka, lakini Simba haendi raundi ya kwanza.
Bana, kwa hiyo safari hii wananchi ndio mtakwenda moja kwa moja kuiwakilisha nchi, lakini Simba wao
Mimi sio mwakilishi, mimi nakwenda kushindana kwa sababu ni bingwa. Ni bingwa, lakini pia bado natafuta rekodi ya kidunia. Ushanielewa? Msimu huu natafuta rekodi ya kidunia kwa upande wa ligi kuu. Ushanielewa? Lakini pia nakwenda kutafuta rekodi ya Afrika. Kucheza unbeaten mpaka finali sijapoteza mchezo wowote. Ndio Yanga tunakwenda kufanya hicho kitu safari hii Afrika. Kwa hiyo tuna rekodi mbili ambazo ndio kwa sisi tuziendeleze. Lakini historia pia tunakwenda kuandika kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuchukua kombe la Afrika
kutoka Tanzania
au medali ya Afrika. Tutakuwa ndio timu ya kwanza, shirikisho au klabu bingwa itakuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania, kwa sababu uwezo huo tunao. Hivi leo hii Afrika ukitaja timu kubwa unaweza ukaiacha Yanga? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yanga lazima uiweke mbele kwa sababu tumejipanga, tuna wachezaji wa mataifa mbalimbali, lakini pia tuna wachezaji wengi kutoka kwenye taifa kubwa kisoka kama Kongo. Ndio taifa linaloongoza kwa wachezaji. Timu walioshindwa kuilipa Vita, sisi ndio tumeisajili.
bwana,
Wale wachezaji walishindwa kuwalipa Vita, sisi ndio tumewaleta. Tunao kama 7 hivi, kama 6 kama sikosei. Tunao sisi pale, sisi tunawalipa. Hapo ndo uelewe hii ni timu ya namna gani. Kwa hiyo ina maana Yanga sisi level zetu usitufananishe na timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Utakuwa unatukosea heshima, utakuwa unatukosea adabu. Na wakati sisi tumefanya jambo kubwa kubwa, tunaamini ni jambo kubwa na tunaenda kuionesha Afrika kama Yanga ni timu ya namna gani. Nashukuru Mungu nilifuatilia makundi yalivyokuwa yanapangwa, walivyokuwa wanapanga timu za kukutana siku zile kafu.
Walivyokuwa wanapanga Yanga ilizungumziwa kama dakika 5 hivi. Walivyofika kwenye jina la Yanga walisimama kama dakika 5 wakaanza kuzungumzia Yanga ni timu ya namna gani. Nilifurahi sana na sikupenda pia kwa sababu sisi hatutaki kusifiwa sifiwa. Na ndio maana hata kwenye mtandao wao wa kijamii CAF hatutaki watu post post. Sisi tunataka kombe lao, hatutaki maneno. Si ushaelewa?
Kazi kazi.
Sisi tunataka kazi, hatutaki maneno, si kupostiwa. Hayo mambo ya Simba. Kwa postio ishie robo warudi nyumbani. Lakini sisi tunakwenda kuchukua kombe la Afrika na kuhakikishia tena bila kupoteza mchezo wowote.
Bwana, tumalizie na hivi hapa. Nakupa sasa nafasi ya kuwa nabii. Kikosi ambacho umesema mtu atapigwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili atarudi. Nani ataanza na nani atamaliza katika kikosi chako?
Ataanza Morocco kulia, kushoto ataanza Faridi. Kipindi cha pili anaingia Tuisila Kisinda kulia, kushoto anaingia Bernard Morrison. Katikati pana Kii. Hapa kuna Mayele 9. Je, unadhani nani atatoboa kwenye kikosi kama hicho? Yaani katikati kwa moto, huku kwa yani hapo tunaweza tukatumia lugha moja kwamba mboga za moto, ugali wa moto. Sasa unakula wapi? Bora hata usile ukalala na njaa. Sasa ukichagua usile ndio ukimbie mechi ili yaishe tu mapema. Lakini ukiingia unaungua. Yanga Afrika hatari jamani. Naambieni ukweli.
Haya, tuende pale katika eneo la katikati.
Katikati pale sasa ndo Nabi atabiliki. Kwa sababu pale na Babu Kaju, si ushaelewa pale kila ujue pale katikati kila namba ina watu wawili wawili. Kuna Khalid Aucho, ushanielewa? Kuna Khalid Aucho, kuna Babu Kaju. Alafu hapa kuna Bigirimana, alafu kuna Zawadi Mauya. Sasa unaweza ukaona pale unamwanzisha nani? Yaani hapo napo ni pagumu, ila yoyote anaanza kwa sababu si wote wa moto. Ina maana mechi hii akicheza huyu, mechi inakuja atacheza huyu. Sisi ndio tunavyobadilika kulingana na timu yetu. Hatuangalii wote wako fiti. Sio kama Simba pale. Leo una mtimu wa Kapama ukipata hela za nani zaidi. Ukiona umekosa hela unamrudisha huyu anafaa. Kesho utamtimu Akpan, ukiona hela hauna unamrudisha. Sasa mambo hayo si hatutaki. Sisi wachezaji wetu wote wamepanda ndege. Wenzetu wachezaji wao wamefuata na Latiko Tanga. Wakina Victor Akpan, wakina Nasoro Kapama wametoka Kagera Sugar kule. Sisi hatuna wachezaji wa aina hiyo. Sisi tumesajili wachezaji wa hela. Bajeti ya usajili Yanga mwaka huu ilikuwa bilioni 3.9.
Bilioni 3.
3.9 ambayo katika bilioni 3 hapo imebaki point 9 tu, tatu yote imeisha katika wachezaji hao tuliowasajili.
Yanga hiyo.
Hiyo ndio Yanga Afrika ya msimu huu.
Bana, sasa moja kwa moja sasa tuangalie NBC Premier League. Panga sasa msimamo wako, zile top 5 ligi msimu huu itaishaje?
Namba moja, naanzia namba 2 sio? Namba 2 atashika Singida Big Star. Namba 3 atashika Azam. Namba 4 atashika Geita. Namba 5 atashika Ihefu.
Ihefu.
Ihefu atashika namba 5. Huko kuanzia 6 na kuendelea mimi sielewi. Lakini namba 1 ni marufuku kuihesabia.
Mwenyewe yupo pale.
Namba 1, yani ujue ligi kama basi tu. Ushaelewa? Siti zote zitakaliwa kaliwa huku, lakini ile ya dereva ile atakaa dereva tu. Fanya unavyofanya, dereva atakaa kwenye siti yake pale, haibuguziwi. Kwa hiyo Yanga ni madereva tuko mbele pale. Kwa hao wengine hao ndio watakuwa wanapishana, mara Kayaza, mara Singida, mara Ihefu, mara Geita. Kwa hiyo hao watajuana wenyewe.
Nimeona mtani haujamtaja kabisa, na msimu uliopita tuliona Yanga mapema kabisa alivyoanza kuongoza ligi hakuna aliyewashusha. Tunaona sasa mtani safari hii pia na yeye anaongoza ligi. Unafikiri hii haiwezi kujulia kama ya msimu uliopita?
Anaongoza ligi kacheza wapi? Anaongoza ligi kacheza wapi? Sikacheza nyumbani tu. Ule uwanja si mzuri ule. Msimu uliopita Simba alifungwa mechi 3. Ushanielewa? Katika mechi 3 alizofungwa, kwa Mkapa alifungwa mechi ngapi? Hakupoteza hata mchezo mmoja kwa Mkapa wa ligi. Yeye shida yake akienda huko tulikoshinda sisi.
Mkoani
Huko ndo shida yake, huko ndo anajipigia watu. Chama anacheza mpira hapa. Chama hawezi kucheza mpira Mkwakwani. Chama hawezi kucheza mpira Sokoine. Chama hawezi kucheza mpira Kaitaba. Wakienda kule ni majonzi tu.
Wapo kina wanasema kiungo punda.
Kiungo punda atacheza mpira kule bana, hamna mpira wale. Wale watu mpira hawana. Mimi nakwambia ukitaka kuamini, na hapa mechi 2 mkoani, wakitoa sare, wakipata sare hata mechi moja, mimi nitaamini kweli hawa watatupa ushindani.
Wanapigwa zote za kwanza za kutoka. Utakuja kunambia hapa.